Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anamalizia kwa mifano ya watu wawili ambao wote walifanya kazi moja ya kujenga nyumba. Na walijenga nyumba katika ardhi inayofanana. Lakini utofauti ulikuwa ni maarifa ya kujenga nyumba husika. Mmoja alijenga kwa kuchimba chini sana na akaweka msingi imara, na mwingine hakutenda kama alivyofanya yule wa kwanza. Na mwisho inatokea kuwa hasara kwa yule ambaye hakujishughulisha sana kwenye kujenga msingi imara. Ndio Kristo anasema hiyo ni mifano ya sisi ambao mara kwa mara tunalisikia neno la Mungu, tunalifurahia neno la Mungu, lakini hatutendi inavyopasika. Hatutumii muda wetu mwingi, hatufanyi bidii ya kutosha ya kulishika na kuliishi hilo neno. Wote tupo ni Wakristo, wote tunahudhuria ibada, wote tuna sala kadha wa kadha, wote tunafanya majitoleo pengine mbalimbali kadiri ya miongozo ya kanisa. Lakini nguvu ya moyoni ndiyo Kristo anayohitaji, sio ya mkumbo wa jamii. Mkumbo wa jamii utusaidie sisi kuzama moyoni, kuliishi na kulishika neno la Mungu. Na faida yake si kwetu tu, faida yake ni kwa wale wanaotuzunguka. Watafiti wa mambo ya saikolojia wanasema watoto ndani ya jamii wanajifunza namna ya kuishi maisha yao ukubwani, si kwa kuelekezwa kwa maneno, bali kwa kuiga walio wakubwa wanafanya nini katika jamii husika. Ndiyo maana si ajabu ukienda katika familia fulani ukakuta watoto wanazungumza, wanacheka ama kufanya vitendo kadhaa vya mawasiliano kama baba au mama yao. Watu hawa hawakufundishwa kuongea kwa namna hiyo ama kuenenda katika mienendo hiyo, hapana. Kwa kuwaona wazazi wao ndio nao pia wamejifunza namna hiyo ya kuishi na kutenda. Ndio maana si ajabu kuona katika familia ya mchezaji mpira kama Cristiano Ronaldo, mtoto wake pia akaja kuwa mcheza mpira maarufu huko kesho. Kwa nini? Sababu baba yake alikitenda kile alichokuwa anakifanya na alikifurahia. Na kwa kufurahia kwake alikuwa anakiishi kile ambacho alikuwa anakitenda. Ndio maana si ajabu kuona mtoto wa mwanamuziki nguli duniani naye pia kesho anakuja kuwa mwanamuziki, kwa sababu anapata akili na mafahamu kwenye ule muda wa kujifunza toka kwa wazazi, anaona baba anavyoenenda na kutenda kwa furaha. Na hii ni kinyume kwa wale wazazi ambao wanafanya wajibu fulani lakini hawaufanyi kwa furaha, hawaufanyi kutoka moyoni, hawaufanyi kwa mapendo. Bila shaka watoto wao pia hawawezi kuvutiwa na ule wajibu ama kipaji ama majukumu fulani ayafanyayo baba husika katika jamii. Sishangai pia katika jamii zetu nyingi hasa za Kitanzania, watoto kadhaa kutoka familia moja wanakuwa wawekwa wakfu, aidha mapadri au mabruda au watawa masista. Kwa nini? Kwa sababu utafuatilia utakuta baba yao alikuwa katekista. Baba yao alikuwa anaenda katika mienendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu katika sala na majitoleo. Ndio maana watoto pia wanaiga na kuingia katika njia kama hiyo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo inampendeza zaidi. Kumbe tumesema kutoka moyoni kufanya jambo kwa makusudi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu hakuna faida tu kwa yule anayelitenda, bali ina faida kubwa mno kwa wale wanaokuzunguka na ina faida kubwa mno kwa ninyi wenye familia, kwa vizazi vyenu pia. Mnavyoenenda tofauti katika mienendo isiyofaa, mnaharibu pia vizazi vyenu. Kwa hivyo ingawaje ni Wakristu, ila mtatoa matunda ambayo hayana tunu za Ukristu. Mti mwema unatoa matunda mema na mti mwovu unatoa matunda maovu. Tunavyolalamika ninyi watu wenye umri mkubwa kwamba kizazi hiki kimepotoka, jueni kwamba hatia kubwa ipo kwa wazazi wa kizazi kinachopotoka, kwa sababu wameshindwa kuishi ili watoto wao waweze kuiga mfano mwema na wasipotoke. Hatuwalaumu sana wazazi, inawezekana pia jamii iliwafunza hivyo kwa sababu wazazi hawakuweka misingi imara katika kuwasaidia watoto wao kuto kuingia huko. Inawezekana kabisa mzazi ameishi vema na ana mienendo mema na maadili mema, lakini mtoto ameharibikia shuleni, mtoto ameharibikia mtaani. Kwa hivyo kizazi kinapokuwa katika mienendo isiyofaa, tujitathmini namna ya mtindo katika mitaa yetu na katika taasisi zetu hasa za kielimu na majiundo. Mwenyezi Mungu atusaidie kutuepusha na janga la kizazi kiovu.